Yeah.
Inakuwaje?
Mungu anasaidia mzee.
For the very first time unakuja hapa TBC2, umekutana na show kama hii 2 DJs Night.
Yeah.
How do you feel, brother?
I feel honored na appreciate kwa sababu Tanzania has been blessing me and serving me as a brother. Na TBC iko vizuri sana kwa sababu jukwaa kama hizi ni vitu tumekuwa navyo muda mrefu, lakini pia ni vitu ambavyo vinakuwa vina upgrade kila wakati. So for me, I love the settings, napenda cameras kibao, the spotlight, napenda watu wakikaa kama tuko class vile.
Okay.
Yeah. So it's amazing, brother.
Yes, hii ni TBC2 of course, mahususi kwa vijana.
Yeah.
Unajua hii channel imewekwa kwa sababu ya vijana na vijana ndio wenyewe hawa.
Yeah.
Wengine wakitutazama wanaenjoy hicho ambacho umekifanya mzee wangu.
Nimewaona. Yeah.
We ni moja ya marap of course kutoka Mombasa, Kenya, ambao pia unaijua Tanzania vizuri.
Yeah.
Unaijua Bongo Flava vizuri. Hii imekuwaje?
Yeah. Unajua tukianza hii kitu tulikuwa tuna represent mtaa. Kaanza iitwaje Magongo, Kisauni, Frere Town, ikatoka ikaja Mombasa, tukawa wakubwa, tukaenda coast nzima, tukawa wakubwa, ikawa ni Kenya. So I'm a Kenyan artist ambaye imetokea tu nimejenga nimeishi Mombasa because I love Pwani, I love the coast, right? Yeah, but I'm a Kenyan artist. Alafu imetokea kwamba the inspirations za kitambo nikianza kuanza kurap na vitu kama hivyo, leave alone the uplifting my community na kusikiza taarab, kwa sababu nimetokea Uswahilini kabisa. Mi ni Mijikenda, baba na mama, alafu tumeishi kwenye hiyo neighboring ya Swahili culture sana. So nimekuwa napenda kusikiza mashairi, so ikatokea kwamba pia nikawa na interest ya kusikiza kilichokuwa kinaletwa, tukiacha taarab za kina Siti bin Said, Bi Kidude ama Malika Malkia, pia kukawa na hizo The Kwanza Unit, Msafiri, WWA, unajua HBCs, ngoma zao zilikuwa zinachezwa sana Mombasa kuliko Nairobi zinavyokuja Mombasa. So hizo ndo vitu vya kwanza nikianza kusikia. Na since I love Swahili, mimi napenda Swahili, I'm a professor kabisa Swahili history na culture yenyewe. So huwa napenda sana miziki mingi ya Kiswahili. So baadhi ya wanafunzi wangu wanapenda kuuliza ni PhD nyingi ambazo nimesahihisha zina maswali kama what's Bongo Flava, Swahili hip hop, chimbuko nini, na vile sasa mimi ni mwalimu wao kabisa, wengine wanabidi waniulize mimi. So akiniuliza mimi inabidi niende back to basics, inabidi nijue story ya East Africa vizuri kuliko mtu yoyote. That's why in Tanzania hapa nikianzia the late 80s, so watu kina Saleh Jabir kuweza kubadilisha Baraf Baraf Mtoto kufanya Swahili inakaa sweet, inakuja mpaka Othman Jahidi, unajua watu walioimba Amini na Oya Msela wakiwa Mawingu Records na kina Bonny Love, watu kama hiyo Weusi Wagumu Asilia, HBCs, Kwanza Unit, Peace kwa Zavara, KB, watu yani ndio hiyo story ya Diplomats kina Saigon, unajua Bantu Pound, unajua brothers kina Sogi, yani ndio hiyo historia mpaka kina wanakuja J Moz, Fid Qs, my brother, Awise from East Coast, from SOGs, hata ili nimechapia ni SOG. So nimekuwa najua vitu vingi kwa sababu naongea nao kina Ngoma Nagwa, my brothers, Jumanne nini. We have a basic thing na pia tuna hiyo knowledge impact, unaona. In Kenya the same, tukianza kwa Jimmy Gathu, the first generation, Fundi Frank, watu kama kina Buda Boaz, Hardstone, inakuja Keisha kama Digidigi Maji Maji, kushuka K South, The Necessary Noise, Prezzo, kuja mpaka Kleptos, mpaka kina sisi generation hapo ya kina mimi, kina Khaligraph, kina Kevo Kfos, Octopizzo. So nimependa sana history because it's part of my life, na pia naifundisha kwa njia moja ama nyingine, and mimi napenda kusikiza miziki mingi, so nabidi ni crack nianze kuchakura mafaili toka the 90s huko mpaka sasa. That's why nina mambo mengi kichwani, ukiniambia ni rap mpaka kesho inakuwa kama A B C D. Yeah.
Nahitaji kuambia mpige makofi kwa hili. Historia imelala, mmesikia eh? Hii ndio hip hop. Hii ndio hip hop in case you don't know. Mtu akisema like hip hop imekupa uprofesa.
Yeah. Yeah. What happened ni kwamba nilitokea kuwa part ya data collection ama hiyo collect database kwa lugha ya Kiswahili ili ingie kwa Mozilla. Mozilla ni engine ya kufanya research, afa iko Firefox. So nilipata tuseme mimi ni msanii wa kwanza kupata ile ambaye anafanya nachana ama na rap. So baada ya pale nadhani pia nyuma hivyo miziki yangu mingi maprofesa baadhi wamekuwa na quote mistari yangu, so kaona it's only natural for this dude kuishia hapa, kwa sababu tukimsikia ni kama tunasikiza kitabu ama tunamsikiza Shaban Robert akirap ama Ngugi wa Thiong'o ama Ken Walibora. So ndo hivyo nikapewa presidential itwaje certificate ambayo ni ya professor, na hivyo tu nika serve chuo kimoja iko Coast ambayo inaitwa Pwani University, nikawa naingia classes na wanafunzi. So hip hop imeniwekea hapo, unaona, plus tena the historical part and the culture, the ambassador of culture imenipatia imedefine kwamba hip hop is more than knowledge, not just rapping ama bunkuba ama kujipata kwenye jukwaa. So for me hip is to know, hop is the movement. Ni vitu fulani ambavyo vina elimu kabla burudani. Yeah.
Hip is to know, hope is the movement.
Hope is the movement. Yeah.
Umeelewa hiyo? Hiyo ndo hip hop au vipi? Sawa, unafundisha pia?
Yeah.
Yeah.
Swahili culture and the language na mageuzi yake ambao ni evolution ya lugha.
Okay, nice bana, nimekubali.
Yeah.
Na ukawaje sasa ukaingia huko kwenye makarate na ukawa karateka?
I mean, nimekuwa karateka all my years toka 1990s 99 huko mpaka sasa. Mi napenda kupigana, yani mbali na mziki nimekuwa mpiganaji miaka yote, nimeserve service za nchini, nimechezea nchi yangu, nimekuwa mwalimu, nimekuwa instructor, sasa hii ni sensei na third dan black belt, alafu flowers to mwalimu wangu anaitwa Shihan Mustafa, unajua. So for me fighting is peace. For me I love fighting, napenda sana kupigana, lakini kwa masuala ya hela, unajua, unaweka mpunga, tunatandikana and that's good. Na hiyo imenipatia discipline mpaka leo. I've never smoked, I've never drink, I've never done anything zaidi ya kunywa maji. Ndo kuna jamaa niliwahi kujidiss wakati fulani nikasema, "Ah, jamani mkali, nilidhani mabangi mapoda, kumbe msimu mwenyewe mtamu tu, lakini anakunywaga soda." So ndo mimi yani sijawahi tumia madawa yote. That's the discipline ya hii mchezo, kwa sababu hata sasa hii nikiambiwa next week naregea Kenya na kuna tournament, nitakuwa dojo napasha misuli na naregea kwenye ring kama kawaida, japokuwa tuko plus 30 and alafu nanieka ever young. Mi baadhi ya role models wangu ni kama kina Pharrell, jamaa na miaka 50 na wanakaa wadogo tu.
Like Pharrell William, right?
So mimi na nagonga sasa hivi 40 natakaa hivi vidogo, nadhani wengine watakuwa wamezeeka tu hapa. So it's all love.
Eh, kwa sababu utumii pia kilevi chochote. Alisema pia Linux hapa hata vyakula anakuwa anachagua pia vyakula.
Eh,
Ndio maana una back to forever young, si ndio?
ndio ndio kabisa.
Thanks for your time bana, nafurahi umekuja hapa. Tuna story nyingi sana za kupiga na wewe. Still uko Tanzania, kuna vipindi kibao hapa vya TBC2 of course, tutapiga story nyingi kuhusiana na Kenya na game ya hip hop kwa ujumla.
Yeah, ndio ndio. Yeah,
But right now of course, kwa asiyekufahamu sasa hivi kakufahamu Kaa la Moto ni nani na kaelewa kitu ambacho unakifanya.
yeah.
Either kwa haraka haraka maliza ukizungumza na mtazamaji anayekutazama sasa hii.
Mtazamaji anatazama sasa hii aongeze sauti ya TV na nimwambie nampenda, ajali afya yake ya akili, mental health ni muhimu sana kuliko hata miziki tunaoimba sisi. Kitu chengine pia, kama ni mtu mzima, ajali familia zake, kwa zao ndo peke yao watampatia peace, na vile vile ajue tu nampenda pia, mimi namtazama. So we love you too mtazamaji. Mi ni Kaa la Moto, ni ndugu, ni kaka, ni brother, ni big brother maybe, na sijafika, sijaenda South Africa for the big brother she, but then mi pia vile vile ni baba kwako, mi ni mwalimu nikiwa msanii pia, mi ni kiongozi fulani wa jamii, reflecting jamii yangu. So nakupenda sana mama, baba, mtoto, shangazi, ndugu, kaka na maex pia vile vile nawapenda sana. So all love, man.
Huyo ndo Kaa la Moto, kiumbe mkali wa kufreestyle, of course, MC noma sana kutoka Pwani, Mombasa. Of course, last week aliperform pale kwenye jukwaa la Hip Hop Asili International Festival 2023 na ilikuwa ni mazishi sana, aliua kinoma noma.
Yeah, ilikuwa noma sana.